Kuhusu nini?
Mbona kama kiatu cha ufungaji bora kwenda kukitunuku kwa Aziz Ki, kama mabawa yameanza kuota hivi, kinapepea prrrr, Zanzibar, marashi ya karafuu, watu wanakula kwa macho.
Ukiwasikiliza wachezaji wote wawili, kila mmoja anasema kwamba anaipigania klabu yake.
Ndio.
Yani anachopigania kwa sasa kila mmoja ni kwamba klabu yake itimize malengo aliyonayo. Kwa mfano jana Feisal Salum mara baada ya kufunga bao aliweka wazi kwamba kwa sasa yeye anapigania klabu yake iende kule ambako inahitaji. Kama itatokea amechukua kiatu itakuwa si kwa ubaya. Na Feisal.
Anasema Feisal.
Na kuna siku moja Stephane Aziz Ki mara baada ya kufanikiwa kutoa ubingwa kwenye ile mechi yao, kuna mtu mmoja alicomment kwenye peji yake kama anamwataki hivi kwamba wewe kiatu uchukui. Yeye akamwambia mimi lengo mama la kwanza ni kuhakikisha kwamba klabu yangu inafanikiwa kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea, kisha anafuata yeye.
Yeah. Lakini upepo
Au si bado mechi bado, Yanga bado ana mechi tatu, Azam bado ana mechi mbili.
mechi.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
We.
Yeah.
Naona Saido vipi? Hayupo kwenye hizi nani?
Hayupo.
Hayupo kivipi?
Yupo mbali.
Mechi bado zimesalia.
Yupo mbali mno. Labda kama itatokea labda apige back to back sawa. Unajua hadi hivi sasa ndani ya klabu ya Simba kinara mabao ni Baleke.
Baleke. Yaani anakuwa kinara mtu ambaye hayupo. Ulishawahi kuambia kwamba hii city ina mtu ila huyo mtu hayupo? Ulishawahi kukutana hiyo
Inatokeaga. Kwa hiyo
unaingia kwenye safari ya basi, safari kwenye basi wanakuambia hapa usikae, alafu wewe umesimama pana mtu, alafu mpaka mnafika safari imeisha, yule mtu hakuja, kiti kilibaki chenyewe.
Haya, mwache Kibe basi.
ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24 kunako mzunguko wa 28 hiyo jana pale kuna dimba la Kaitaba, klabu ya Coastal Union walikuwa wageni wa klabu ya Kagera Sugar.
Ogopa sawa Kibe.
Dakika 90 Kagera Sugar alipoteza kwa kipigo cha bao 2-1. Goli pekee kwa upande wa Kagera alifungwa na Mbaraka Yusuf Abed, lakini pia kwa upande wa klabu ya Coastal Union alikuwa ni Shedak sambamba na Dennis. Lakini pale kuna kodimba la Meja Jenerali Samuel Mbweni jijini Dar es Salaam, klabu ya wanalambalamba Azam FC ushinda bao 2-0 mbele ya klabu ya JKT Tanzania, mabao ya Kesop sambamba na Feisal Salum Feitoto ambaye inawezekana huu ndo msimu wake bora hadi hivi sasa kwenye engo ya namba, mabao 16 kileleni, assist 7. Pale kuna kodimba la Azam Complex Mande, klabu ya Simba vijana Juma Ramazani Mgunda walikuwa na kazi mbele ya klabu ya Geita Gold, game ambayo ilimalizika kwa Simba kupata ushindi wa bao 4-1. Lakini kuanzia dakika ya 55 scoreboard ikisoma 1-1, Geita alipata kadi nyekundu. Lakini jana alikuwa kwanza Geita kupata bao kupitia kwake ya Julius Godfrey kabla ya Saido kulevu kwa mkwaju penati, kisha Saido tena kaenda kambani. Lakini Saido namna ambavyo alikuwa anashangilia siku ya jana kwenye chuma zote ambazo anapiga ni kama anaaga hivi. Japo amesema yeye watazungumza baadaye.
Ndio.
Kuna piga chuma ya pili akaambia watu wote kimya.
Wewe.
Ngenga nyingi.
Watu wanaongea sana.
Kwa hiyo Chasambi pia naye alienda kambani mara mbili.
Anasema ni mzee.
Ndio.
Lakini leo hii ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League msimu wa ligi wa mwaka 2023-24 game zake zinaendelea, game mbili majira ya saa 10 kamili jioni pale kuna kodimba la Jamhuri jijini Dodoma, klabu ya Dodoma Jiji wanacheza mchezo wao wa mwisho wakiwa nyumbani, wanaokaribisha mabingwa ligi ya soka Tanzania bara klabu ya Yanga. Na Miguel Gamondi ameweka wazi kwamba mechi ya leo anaenda kuwapa nafasi wachezaji ambao huwa hawapati nafasi.
Wachezaji ambao huwa hawapati nafasi ndio akina nani? Ndio wale akina Dennis Nkane.
Sure boy.
Sure boy.
Zawadi Mauya.
Kwa hiyo wale ambao hawapati nafasi, Gift Freddy beki hiyo, beki ya Kiganda,
Eh. Nani? Fred Mauya? Beki. Bana. Haipati na yenyewe nafasi.
sio kivo. Kwa hiyo leo hii wanaenda kupata nafasi ambao hawapati nafasi.
Ndio.
Pale kunako washikaji zetu wazee wa asali nyuki wa Tabora, klabu ya Tabora United wao watacheza na EF wa Jukwaa Mbogo Maji.
Ndio.
Hivyo ndivyo ambavyo mzunguko wa 28 utakuwa unakamilika. Kwa hiyo mara baada ya hapo maana yake game inayofuata ndo Yanga anaenda kukabidhiwa ndoo yake pale kuna kodimba la Mkapa, afu kiingilio itakuwa bukubuku.
Wewe.
Lakini leo hii wana Yanga ikifika dakika 30 unasimama unampigia makofi Miguel Gamondi.
Ikifika dakika 30.
Mimi kajua mpiga para.
Hapana, sikupiga, nilisema watanisamehe kutokana na hali ya hewa ya mkoa wetu kwa hivi sasa. Nikipiga para nitakuwa kama najitesa mimi mwenyewe.
Saa
Ndio.
jamaa yetu ya maisha yake ya soka yalianzia ndani ya klabu ya Bayern zile za vijana kabisa. Lakini mara baada ya hapo akaenda ndani ya klabu ya Bayer Leverkusen.
Akaja karejea tena ndani ya klabu ya Bayern mara baada ya kucheza kule kwa mkopo nini ndani ya klabu ya Bayern. Bayern wakasema sasa ndio time yako ya kuja kuonyesha ulichonacho. Lakini ilipofika mwaka 2014 Pep Guardiola akashauriana na uongozi wa klabu ya Bayern, muongezeni mkataba huyu kijana, bado ni mtu ambaye anahitajika sana ndani ya klabu. Lakini unajua Bayern ni miongoni mwa vilabu ambavyo inawezekana ni kama kibongobongo huku Simba na Yanga, kwamba kila mchezaji mzuri ambaye yupo katika ligi ya ndani wanatamani awe kwao, lakini ilikuwa ni tofauti kwa mshikaji wetu, kwa sababu uongozi wa klabu hiyo ulikataa, ulisema bwana acheni aende. Washikaji wakamuuza kama ilivyo kawaida. Perez akachukua mtundo wa wano yake akamvuta mtu kwa euro kama milioni 25 hivi. Alikuwa ni kijana Toni Kroos ambaye mara baada ya hapo 2014 anavyoelekea ndani ya klabu ya Real Madrid aliweka bayana kwamba atastaafu soka akiwa ndani ya klabu ya Real Madrid. Ameenda ndani ya klabu ya Real Madrid ikacheza kwa takriban kama miaka 10. Akiwa na umri wa miaka 34, siku ya jana ameweka bayana kwamba amestaafu au atastaafu mara baada ya michuano ya Euro mwaka 2024 kumalizika kutokea ndani ya klabu ya Real Madrid. Lakini kubwa, inawezekana Toni Kroos ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walikataliwa, kwa sababu licha ya kwamba viongozi wa Bayern walikataa kumuongezea mkataba, siku ambayo mchezaji huyo anatambulishwa pale Santiago Bernabeu walijitokeza mashabiki 8,000 tu, tofauti kabisa na Mkolombia James yule Mkolombia, mmoja ya vijana ambao talanta yake imepotea juu kwa juu, walijitokeza mashabiki 45,000. Kwa hiyo mshikaji wetu hata anavotua ndani ya klabu ya Madrid mapokezi hayakuwa kwa kiasi hicho, lakini kwa kile ambacho ameenda kukifanya ndani ya klabu ya Real Madrid, kila moja hana kitu ambacho anamdai. Kiangalia kwenye ndoo za ligi ya mabingwa barani Ulaya ana ndoo 4 akiwa na Madrid, lakini pia kwenye michuano ile ya vilabu ya kidunia pia si kinyonge. Lakini kubwa zaidi, ukimsikiza Zinedine Zidane Zizou anakiri wazi kwamba siku ambayo atachagua kuachana na masuala mazima ya ukocha, anakwambia mchezaji bora kuwahi kumfundisha duniani ni Toni Kroos, ambaye Don Carlo Ancelotti anakiri wazi kwamba kama mpira wa miguu kwa mchezaji kama Toni Kroos bila kumpatia Ballon d'Or ni kama hawajamtendea fair. Lakini jana jamaa yetu akiwa na umri wa miaka 34 anaweka wazi kwamba ni time yake ya kwenda kustaafu kulisukuma lile gozi la ng'ombe. Na hii inakuja pia siku chache nyuma zilizopita kuweka bayana kwamba anaachana na timu ya taifa ya Ujerumani, lakini kwa mara nyingine tena karejea. Kwa hiyo atakavyomalizana pale Wembley kunako fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya akienda kulisaka taji lake la sita, kwa sababu pia ana taji moja akiwa na Bayern. Atakavyomalizana kunako michuano ya Euro kwa mwaka 2024, basi mara baada ya hapo Toni Kroos umri wa miaka 34, mzee wa diagonal pass, mwanetu amechagua kwenda kutundika daluga, na hii ndio wanasema kwamba mtumbuizaji mzuri anajua muda sahihi wa kushuka stejini. Leo hii kuna fainali ya michuano ya UEFA Europa League, Bayer Leverkusen anacheza na wanetu Atalanta.
Wewe.
Leverkusen ambaye hajapoteza mchezo wote mwaka huu anaingia kama first team kwenda kulisaka taji lake la pili la michuano hii ya UEFA Europa League, lakini Atalanta wanasaka taji lao la kwanza kihistoria. Game itakuwa on pale Aviva Stadium Ireland kesho pale kwenye EFL mkeka unatoka kwenye chimbo la michezo.
Kesho hiyo. Naam.
Kuna mkeka ambao utakuwa unatandikwa pale. Washikaji, tunajua kwamba maneno ni mengi, lakini kesho kuna mkeka.
Wewe.
Tuzingatie tu hilo kama ambavyo Edi anatuzingatia.
Mapema sana.
Asante sana.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.